Karibu, usisahau kusubscribe, gonga kengele. Kuongea na wewe kuhusu vidokezo vya ndoa ya Kikristo yenye mafanikio. Namshukuru Mungu na zaidi sasa ya miaka 42 tangu nimefunga ndoa na kuwa na mke mmoja ambaye huko mbele tukipata nafasi nitamtambulisha, mtamuona tukijadili baadhi ya awamu au episode katika kipindi hiki. Na leo nitaka tu nianze na vidokezo vitatu. Kidokezo cha kwanza cha ndoa ya Kikristo yenye mafanikio ni pale ambapo mnaishi katika kumweka Mungu kuwa ndiye kiini na nguzo kuu ya ndoa yenu. Mungu anakuwa ni kiini na nguzo kuu ya ndoa yenu. Hii ina maana gani? Ina maana wewe mume unaendelea kumtazama Mungu kama chanzo chako cha kukutosheleza wewe katika mambo yote ya kiroho, kiakili, kijamii na kadhalika. Na mke naye anakuja hivyo hivyo na mtazamo huo, kumwona Mungu ndiye ambaye anaweza kumtosheleza katika hayo yote katika maisha yake. Sasa anapokutana na mume na mwanamke, inakuwa kama ni watu wawili ambao wanatoshelezwa na Mungu, wanakuja kukutana pamoja kwa lengo la kusaidiana kuifanya kazi ya Mungu. Sasa humo kunaweza kuwa sana mahusiano ya kimapenzi, lakini mahitaji mengine yote yale ya msingi, mume anamwangalia Mungu na mke anamwangalia Mungu. Hiyo ndio nimeona imekuwa siri kubwa ya mafanikio katika ndoa yangu. Kwa hiyo nataka kutoa hicho kidokezo cha kwanza kwamba Mungu afanye ndio kiini na nguzo kuu katika familia au katika ndoa yako. Kidokezo cha pili ambacho nimekiona kina nguvu sana kunisaidia katika ndoa yangu ni kuwa na ibada ya pamoja. Tumekuwa nayo kwa miaka zaidi ya 30 tukiwa tunafanya ibada kila jioni na watoto wetu na kuomba pamoja. Hata kuna msemo unaosema familia inayoomba pamoja hukaa pamoja au hukaa kwa umoja. Sasa mnapoomba roho zenu zinakutana katika ulimwengu wa roho. Mnapomwendea Mungu na Mungu ni yule yule mmoja mnayemwendea, mnaunganika katika roho. Ni vigumu sana ikiwa mnaomba pamoja kugombana gombana na kuzozana. Kwa kidondoo cha pili ni kuwa na family devotion, ikiwezekana kila siku. Asubuhi tumejiwekea uhuru. Mwenzangu anaweza akaomba katika chumba pembeni na mimi chumba cha kingine, kwa sababu kuna mambo binafsi ambayo mtu ungependa kushirikiana na Mungu. Lakini jioni tumefanya ni devotion ya pamoja. Hiyo ni muhimu sana. Kidokezo cha tatu ambacho nimekiona mimi katika ndoa yetu ni kuambiana ukweli. Uongo ni mwiko, kuambiana ukweli. Sasa ule ukweli umetusaidia sana kuaminiana na kuweka tumaini katika mahusiano yetu. Hata swala la kufikia kitu kama talaka halipo kwa sababu ya ule uaminifu. Na uaminifu kwenye maeneo mengi. Unakuwa uaminifu katika ndoa, katika masuala ya kijinsia, masuala ya kimapenzi, masuala ya kifedha, masuala ya kibiashara, kiuchumi, chochote kile. Kama umepata fedha unacholeta, unamwambia mwenzio ukweli, nimepata kiasi fulani. Naye akileta mnaambiana, mmekosa mnaambiana. Na tumejenga uhusiano wetu katika misingi huo msingi wa kuambiana ukweli. Hata saa nyingine mke wangu anaweza kuniambia ni kweli unachosema, kama unajua ile kawaida ya mazoea. Namwambia mimi nimeokoka, ukiuliza ni ukweli nimesema, ni kama una mashaka naweza kuwa nadanganya wakati fulani, lakini ni kama kutaniana. Kwa hivyo vidokezo vitatu ni muhimu sana. Na kwa kufikia hapa nitaishia kwa leo. Nimeanza tu mwanzo, nitakuja na awamu ya pili na kuendelea. Hadi kufikia hapo, Mungu akubariki Na asante kwa kunisikiliza.